Nahakikishia wachimbaji wadogo kwamba kwa kufata taratibu na kuheshimu makubaliano ni lazima na wao wataona mabadiliko kutokana na hiki ambacho tunafanya kwa niaba yao. Kwa baada ya kusema hayo, mkurugenzi mtendaji, nikushukuru sana kwa kukubaliana na hili wazo na niwashukuru sana wote mliokuja katika hafla hii. Naamini kama nilivyosema, hii ni hatua moja muhimu sana katika kumkomboa mchimbaji mdogo, lakini katika kutengeneza ajira kwa Watanzania.
KCB kama KCB hapa Tanzania, tumeshaingia kidogo kwenye uchimbaji, tuna mikopo zaidi ya bilioni 4.5 ambayo tumeshatoa kwenye hii sekta, lakini tunataka kuexpand zaidi kwa kuangalia huu ushirikiano wa STAMICO uweze kutupeleka mbele. Zaidi ya hapo, of course, kuna support kubwa. Ukiangalia KCB kwa ukubwa wake Afrika Mashariki, nafikiri ni kitu ambacho kinaweza kaleta manufaa makubwa nchini humu kwa kuleta ile maso yetu tunasema ya kibenki ya kuweza kusaidia hawa wachimbaji wadogo hapa Tanzania. Kwa hiyo kweli tumeitikia wito wa serikali kuangalia hii sekta kwa jicho tofauti, na sio kwamba tunakaa pembeni tukiwa tuna risk averse kama ilivyosemwa hapa leo, ila tunaangalia namna gani, yani thinking outside the box, ya kuweka taratibu ambazo zitasaidia sisi kuweza kuwasaidia wachimbaji wadogo kwa namna ilivyo nzuri zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana STAMICO kwa kuitikia na sisi wito wetu, na nafikiri kuanzia leo tutakuwa nafasi ya kuwa na mazungumzo zaidi ya kuweka mikakati ambayo itaweza kuwasaidia wananchi.
Sawa sawa. Hii ndio mikataba yenyewe kwamba tumeshasainiana na KCB.